أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah mtukufu subhana kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu katika Masjidu Taqwa bado linaendelea katika Suratu Al-An'am. Tulielezea utukufu wa sura hii na hata katika kuteremshwa kwake kulitofautiana na sura nyingi za Qur'ani wakati zilipokuwa zinateremshwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, darsa letu litaendelea katika aya ya 25, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana: wa minhum man yastami'u ilaika waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Allahu tabaraka wa taala katika aya hii ya kusema wa minhum man yastami'u ilaika, kama kwamba maelezo ya aya hii anayaatifia katika aya iliyotangulia, aya iliyotangulia ya 21, kauli ya Mwenyezi Mungu, wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu dhalimun. Maneno haya ndiyo yanakwenda sambamba na aya yetu tunayoanza nayo leo, kauli ya Mwenyezi Mungu, wa minhum, miongoni mwa hao madhalimu, miongoni mwa hao makafiri, Miongoni mwa hao watakaokosa kufanikiwa, man yastamiu ilaika, ni wale ambao huwa wanakusikiliza Muhammadi unapoisoma Qur'ani. Analizungumza kundi jengine la makafiri ambalo wakati mwingine hupata nafasi likajileta katika hadhara ya Bwana Mtume na kumsikiliza Bwana Mtume wakati akiisoma Qur'ani. Ndio wa minhum, miongoni mwa hao makafiri waliokula hasara, miongoni mwa hao makafiri ambao hawatafanikiwa, man yastamiu ilaika, ni yule ambaye anakuja kukusikiliza wewe, lakini kwa kuwa haji kwa nia ya kutaka kuijua haki, kwa kuwa haji kwa lengo la kutaka kuijua dini, kwa kuwa haji kwa maana ya kumuamini Bwana Mtume Subhana, anasema wajaalna ala qulubihim akinna, na sisi tumejaalia katika nyoyo zao kuweka vizibo, hata kama yale maneno mazuri ya Qur'ani ambayo wanayasikia lakini hayapiti ndani ya nyoyo zao yakaweza kuwaathiri kama wale walivyoathirika wale majini waliohudhuria katika tilawa ya Bwana Mtume. Qur'ani inatusimulia falamma hadharuhu qalu ansitu, wao walipokuwa wanaitafuta haki, walipokifika kisomo cha Bwana Mtume wakaamini kwamba hichi si kisomo cha kawaida, wakaambizana wao kwa wao, ansitu, nyamazeni, lazima tusikilize hichi kisomo, ni kisomo cha tofauti kabisa na visomo tulivyopata kuvisikia. Lakini baada ya kisomo hicho, vijana hao majini waliondoka wakarejea katika jamii yao. Walipofika wakawambia ndugu zao, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumekisikia kitabu kikisomwa, kitabu hichi kimeteremshwa baada ya Nabii Musa alaihi salam kuondoka. Maana yake hawa wanaijua Taurati ya Musa tu, Injili hapo hawakuwa na habari nayo. Unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Hichi kitabu mtu yoyote atakayekiamini na kukifuata kina uwezo wa kumuongoza kumfikisha katika njia iliyonyoka, na kinamuongoza mtu kumfikisha katika yale yaliyo ya kheri. Ya qaumana, ndugu zetu, tuna nasaha, enyi jamaa zetu. Ya qaumana ajibu dai Allah. Ushauri wetu, maelekezo yetu katika mzunguko wa safari yetu ni kwamba kama kuna kikwazo katika dunia, yale tuliyozoea kuyafanya hatuwezi tena, yale tuliyozoea kuyatekeleza hatuwezi tena, basi ni ujio wa huyu aliyekuja na kitabu hiki na hiki kitabu kilichokuwepo. Ndiyo maana hatuwezi kufanya yale tuliyoyazoea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapowazungumza hawa makafiri na kuzungumza kwamba Mungu ametia sili katika nyoyo zao, isije ikakupitia. Kwa nini basi hawa watu wamehudhuria katika hadhara ya Mtume kwa ajili ya kuisikiliza Qur'ani, alafu Mungu ameziba Qur'ani yake isipenye? Ni kwa sababu hawa hawakwenda kwa ajili ya kuifuata haki. Hawa wamekwenda kwa sababu ya istihizai na kejeli, Wamekwenda hali ya kuwa anayoisoma Qur'ani yenyewe tayari wao hawamuamini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaizuia Qur'ani yake isiingie kwa watu hawa wakaifanyia kejeli na istihizai. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia sili katika nyoyo zao ili wasiweze kuifahamu Qur'ani. Na mtu yoyote atakaye kwenda katika darsa ya Qur'ani, lakini uendaji wake katika darsa ya Qur'ani haendi kwa maana ya kwamba na mimi nakwenda darasani asa Mwenyezi Mungu akaufungua mlango wangu katika masala ya kheri na dini, bali yeye akawa anakwenda kwa majukumu yake. Wallahi wa billahi, Qur'ani itasomeshwa, wenye kulia watalia, wenye kuzingatia watazingatia, wenye kufaidika watafaidika. Lakini yeye akitoka nje ya darsa, qal, atasema madha qala anifa, ndio amesema nini hivi punde? Jama, lile darasa nyinyi mmemfahamu hivi kweli kakusudia dini au pale kuna jambo jengine nyuma yake? Ni kwa sababu alipokuja katika darsa yeye hakujia darsa, yawezekana ana ajira zake na kazi zake. Kwa hivyo anataka kufahamu nini anachokisema mwalimu kupitia katika darsa kinachohusu shughuli na kazi zake. Kwa hivyo ataondoka na kile ambacho alichojia. Tayib, wa minhum, miongoni mwa waliokula hasara, miongoni mwa watu ambao hawatofanikiwa, miongoni mwa watu ambao hawatapata mafanikio, man ni yule ambaye yastamiu ilaika, anakuja anasikiliza Qur'ani wakati ukiwa unaisoma. Wajaalna, ili hali sisi tumejaalia, ala qulubihim, katika nyoyo zao, akinnatan, tumeweka vizibo, akinnatan, tumeweka vifuniko, an yafqahuhu, ili Qur'ani wasifahamu, isiingie katika nyoyo zao na kuweza kuathiri. Wa fi adhanihim, na katika masikio yao, waqra, vile vile tumeweka vizibo. Qur'ani inakuja inagonga tu hapa, haingii katika masikio yao wakaweza kuizingatia na kuifahamu. Kama tulivyotangulia kusema, kwa nini inakuwa katika hali hiyo kwao wao? Ni kwa sababu wao Qur'ani yenyewe hawaitaki, na kwa kuwa wao Qur'ani hawaitaki, na Mwenyezi Mungu Qur'ani yake hataki iende kwa watu wasioitaka. Tunafahamiana eh? Tayib, wa minhum man yastami'u ilaika, ay wa min haulai lmushrikina, miongoni mwa hawa washirikina, man yasgha ilaika, yuko anayekuja kusikiliza Qur'ani kwako ya Muhammad, hina tatlu lqur'ana, wakati ule unapoisoma Qur'ani. Wajaalna ala qulubihim, na sisi tumejaalia katika nyoyo zao, akinnatan, tumejaalia kuna sili, an yafqahuhu, ili wasifahamu Qur'ani, alafu wakaifanyia shere, wakaifanyia na kejeli. Aijaalna ala qulubihim aghtiyatan, tumeweka vizibo, lialla yafqahu alqur'ana, kwa madhumuni wasifahamu Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani yaweza ikasomwa mbele yao, wao wasifahamu chochote.
Uwezo huo Allah subhanahu wa ta'ala anao, na nikudokolee kitu kidogo tu. Kwa mfano Zanzibar hii, kila redio ina mawaidha, mpaka redio ya serikali Ijumaa ina mawaidha, TV mbalimbali zina mawaidha katika siku ya Ijumaa. Lakini anapokuja mdhibiti mkuu wa serikali, watu wameiba mabilioni ya pesa. Ina maana sio hawaisikii Qur'ani, lakini kwa kuwa hawaiamini, hata hawafahamu kwamba kuiba ni haramu na wizi utawapeleka motoni. Wallahi hawajui hilo, kwa sababu Qur'ani wao Mungu amewawekea vizibo katika masikio yao na katika nyoyo yao. Wanayoyoma tu, wanaiba pesa za wananchi kama kwamba hizi pesa zimekuwa za kwao, ili hali sisi huku tunakamuliwa kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya mahospitali, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini wao wallahi wanaiba, wala hawana wasiwasi yoyote. Miradi feki, makampuni feki, mipango feki. Lakini wallahi tunawambia, kama wao hawaifahamu Qur'ani, tutakwenda kukutana nao mbele za Allah, na Allah atatulipa haki zetu. Hatuwezi sisi kutoka jasho la meno alafu watoto wao wao ndio wanasoma katika skuli za international, alafu wao wanajenga majumba marefu, mbu wanatuachia sisi peke yetu katika vibanda vya chini. Wallahi tutakwenda kukutana nao mbele za Allah. Wacha waibe. Taib, wa fi adhanihim, na watu hao anaowasema Allah subhana hawatafanikiwa na ni madhalimu, hakuna mfano wao katika masikio yao. Waqra, kuna vizibo, ai thaqla wasamama, kuna uziwi, yamnau minas sam'i, unawazuia uzuwi huo wasiweze kusikia usikiaji wa kufahamu kile kinachosomeshwa, kile kinachohutubiwa, kile kinachozungumzwa. Wao hawasikii usikiaji wa ufahamu. Qala Ibn Juzii, anasema mwana wazuoni mmoja Ibn Juzii, wal maana, maana ya aya hii alivyokusudia Allah, anna Allaha hala bainahum wa baina fahami lqurani, Mwenyezi Mungu ameweka panzia baina yao madhalimu hao na baina ya kuifahamu Qur'ani, idha stamiuhu, pale wanapoisikia hiyo Qur'ani. Wa abbara bil akinnati wal waqri mubalagha, lakini Mungu kutaja akinna walwaqri amesema hivyo kwa maana tu ya kutia chumvi kwenda mbali zaidi, kama kwamba kuna midude imeziba, lakini kuna panzia la ilmu ya Allah. Hataki watu hawa waifahamu Qur'ani yake, na kwa maana hiyo hataki watu hawa waifahamu dini yake, na kwa maana hiyo hataki watu hawa wamtambue mtume wake. Waqra imekuja katika Suratul Baqara aya inayofanana na hii. Mwenyezi Mungu anazungumza na mtume wake, anasema wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale waliokufuru na kwenda kinyume na amri za Mola wao, kuwalingania kuja katika dini, kamathali alladhi yan'iqu, ni sawasawa na mtu anayenyanyua sauti, bima la yasmau, anakiita kitu hakisikii. Yani makafiri ni sawasawa unapomlingania unanyanyua sauti yako kumwita mtu ambaye hasikii, bima la yasmau illa duaa, Isipokuwa wanachosikia wao ni ule ulingano tu, ile sauti ya wito lakini hafahamu katika sauti hiyo pamekusudiwa nini. Wanidaa, na sauti tu. Kwa nini? Summun, hao ni viziwi, hawaisikii haki. Bukumun, hao ni mabubu, hata haki wakiiona hawaitamki haki. Umuyun, ni mapofu, hata haki waione, basi haki hiyo wao wanaipindia tu kona, hawaifuati haki. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, fahum la yaqilun. Ikiwa watu wana hivi vitu vitatu au wana hizi sifa tatu, Mungu anasema watu hao hawatakuwa na uwezo wa kuzingatia, kwa sababu zile nyenzo za kuwafikishia Qur'ani au mawaidha mahala pa mazingatio kwao wao vimeshaofu, vimeshakufa, vimeshapitwa na wakati. Kwa nini? Allah anasema la yasmau illa duaa, kwa maana ya summun, hum summun, hum bukumun, hum umyun. Kupitia vitu hivi vitatu ndiyo mtu anapata uwezo wa kuzingatia lipi linafaa, lipi halifai, lipi nitekeleze, lipi niliepuke. Hivi vitu vitatu ndivyo vinavyomfikisha mtu katika haki. Kitu cha kwanza, usikivu. Nyenzo hiyo Mungu ameiweka usikie vitu vingi, lakini unavipeleka katika akili ulivyovisikia, alafu akili ichuje kati ya hichi na hichi na hichi, hichi ndio muhimu. Kwa hivyo vile vitu vingine vitoke nje, vibakie vile muhimu. Lakini bukumun, hawa ni mabubu, hata kama haki wanaiona hawaitamki haki. Wakati mwingine wanashindwa kuitamka haki kutokana na nafasi ambazo wamepewa. Wanajua kabisa haki na sheria ni hii hapa, dini inataka hivi, Mungu anataka hivi, lakini bwana we, kwa mazingira yalivyo, nikija nikasema hapa nafasi yangu itakuwa hatarini. Kwa hivyo anageuka bubu kwa sababu ya ile nafasi ndiyo inamfanya awe bubu. Lakini umyun, watu hao ni vipofu, pamoja na kwamba haki wanaiona, ukweli wanauona, lakini kwa sababu wakati mwingine ya kuangalia maslahi yao katika familia zao, katika kazi zao, basi wallahi, pamoja na kwamba anaona haki ni hapa, hasemi. Kwa maana hiyo Mungu ndio anasema fahum la yaaqilun, basi watu hao hawana akili, hawawezi kuzingatia wakafika katika haki anayoitaka Mwenyezi Mungu ili wapate radhi zake. Maelezo hayo tumeyasoma katika Suratul Baqara. Lakini katika Suratul Anfali Allah tabaraka wa taala anasema inna sharra dawabi inda Allahi, viumbe wabaya kabisa mbele za Mwenyezi Mungu, viumbe wasiopendwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, asummu, ni wale watu viziwi, sio uziwi wa ulemavu, ni wale watu wasioisikiliza haki na kuizingatia. Viziwi hao. Albukumu, wale mabubu, sio mabubu wa maumbile, wale mabubu ambao haki wanaiona, wanayo nafasi waseme, lakini pengine imetiwa peremende, anaogopa akinyanyua midomo yake ile peremende inaweza ikaanguka. Kwa maana hiyo anabaki kugugumia na peremende yake. Kwani vipi shekhe, mboni usemi? Ah, seme wapi bwana, we twende tu bwana. Anaijua haki lakini midomo hainyanyuki. Basi ndio anasema Allah, inna sharra dawabi, viumbe wabaya kabisa Inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, asumu, wale viziwi wa kujitakia, albukumu, wale mabubu wanaoogopa kusema kwa sababu ya mchuzi mwekundu, alladhina la yaaqilun, wale watu ambao wasiozingatia. Anasema tayib, walau alima Allahu, lau Mungu angelijua, fihim khaira, kwamba wao wanapokuja katika hadhara za Mtume, wanapokuja madarasani kuisikia na kuifahamu Qur'ani, lau Mungu angelijua kutakuwa na kheri kwao, la asmaahum, Mungu angeliwasikilizisha. Maana kama unauliza, si bora wangelisikilizwa? Ndio Mungu anasema walau alima Allahu fihim khaira, kama Mungu angelijua kwa watu hawa kuna kheri, la asmaahum, Mungu angeliwasikilizisha wakaifahamu Qur'ani. Lakini walau asmaahum, lau kama angeliamua hivyo hivyo, ijapokuwa wao hawafahamu kitu, akawasikilizisha, anasema latawallau, wangeliondoka katika hizo darsa za Mtume, wahum muridhuna, hali ya kuwa wakiwa wamepuuza, wala hawaoni kama wanatoka katika darsa ya nani, aliyesomesha nani, kiliyosomeshwa nini. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua hakuna kheri kwao, hakuna sababu, hata kama wamehudhuria katika darsa za Bwana Mtume, hakuna sababu ya wao kuwasikilizisha Qur'ani na kuweza kuifahamu. Nadhani kwa maelezo hayo itakuwa sasa umeifahamu aya. Ndivyo anavyotwambia Subhana, wa minhum, katika waliokula hasara, katika watu waliozidhulumu nafsi zao, man yastamiu ilaika, ni wale ambao wanaisikiliza Qur'ani kwako wewe unaposoma, lakini kwa kuwa wanakuja wakiwa na inadi, wanakuja wakiwa na nifaki, wanakuja wakiwa na sukhuria, jaalna ala qulubihim akinna, Mungu anasema tumejaalia katika nyoyo zao kuwa kuna vizibo, an yafqahuhu, Mungu hataki waijue Qur'ani yake alafu waifanyie kejeli na istihizai. Ay ja'alna quluba ala qulubihim aghtiya lialla yafhamu alquran wa fi adhanihim waqra, na katika masikio yao vizibo, ay thiqlan wa swamaman yamna'u minas sam'i, inawazuilia wasiweze kuisikia na kuifahamu Qur'ani. Kwa hivyo watu hawa Allah anasema wa in yarau kulla ayatin, na hata kama wataona dalili yoyote, wataona muujiza yowote katika miujiza ambayo wanadai waione, wanadai waipate kutoka kwa Bwana Mtume, la yu'minuna biha, hawataiamini miujiza hiyo kwa sababu hawaathiriki. Ndiyo maana wale waliodai mwezi upasuke, ulipopasuka wao wakasema sihirun mustamirun, Muhammadi ni mchawi wa kweli kweli, na uchawi sasa unaendelea, katufanyia kiini macho mpaka mwezi tumeuona pande mbili. Ndiyo Mungu anasema wa in yarau, hata kama wataona watu hao, kula ayatin, dalili yoyote ya uwezo wa Allah, dalili yoyote ya tauhidi ya Allah, dalili yoyote ya ukweli wa Nabii Muhammad, dalili yoyote ya ukweli wa Qur'ani, La yu'minuna biha, hiyo dalili wao hawataiamini. Ai mahama raau minal ayati, wakati wowote watakapoona dalili, walhujaji lbayina, wakaona hoja za waziwazi, la yu'minu biha, hawaziamini dalili hizo. Kwa nini? Lifurutil inadi, kwa sababu inadi yao imekuwa kubwa, inadi yao imekuwa kubwa. Anasema hivyo. Tukirejea katika sababu nuzuli, namba 2 kwa maana ya b, an Ibni Abbasi anna Aba Sufyana, kwamba Abu Sufyan walwalid ibn al-Mughir na Alwalid ibn al-Mughir wanadhra ibn al-Harithi na kafiri mwingine An-Nadhru, wote hawa jalasu ila rasulillahi, walikaa katika hadhara ya Bwana Mtume, wa huwa yaqra'u al-Qur'ana, ili hali Bwana Mtume anasoma Qur'ani. Faqalu linnadhri, wale makafiri wengine wakamuuliza An-Nadhri, nani Aba Sufiani, nani Alwalid ibn Mughira? Wanamuuliza An-Nadhra ibn al-Harithi, wanamuuliza nini? Wamekaa katika baraza moja. Ma yakulu Muhammadun, kwani Muhammadi anasema nini? Faqala An-Nadhru, akawajibu asatirul awwalin, huyu hana la maana analolisema. Hizi ni asatiru ya awalina, maneno ya watu wa zamani. Ni mtu wa mambo ya kale sana huyu, amejua hadithi za mababu na mababu, ndio anawasimulia watu. Mithlu ma kuntu uhadithukum, anasema An-Nadhru, anachokifanya Muhammad ni kama zile hadithi nilizokuwa nikiwasimulia mimi, anil quruni almadhiya, kutoka katika karne zilizotangulia. Fa anzala Allah, ndipo alipoteremsha kauli hiyo Mungu, wa minhum man yastami'u ilaika waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu, ili wasifahamu Qur'ani. Lakini katika namba jim, ruya annal Akhnas ibn Shariqi Shuraiqi, Akhnas anasema iltaka bi Abi Jahal ibn Hishami, siku moja alikutana na mkubwa wa wajinga, baba la wajinga, Abu Jahal ibn Hisham. Faqala lahu, huyu Akhnas akamuuliza Aba Jahali, wenyewe walikuwa wanamwita Abal Hikami, wallah inna Muhammadan, anasema faqala lahu ya Abal Hakami, ewe baba wa hikma, akhbirni, mie leo naomba unipe ukweli, niko mimi na wewe peke yetu, an Muhammadin, kuhusu Muhammadi, aswadiqun huwa am kadhibun, Muhammadi ni mkweli au ni muongo? Akhnas anamuuliza Abu Jahali wakiwa wako wawili, anauliza suala hilo. Tayib, huwa am kadhibun fa innahu laisa indana ahadun, kwani hakuna mmoja yoyote mbele yetu, ghairana, mimi na wewe, hakuna mwingine yoyote asiyekuwa sisi. Naomba leo uniambie kweli mzee, una maneno gani kuhusiana na Muhammad? Faqala Abu Jahali, Abu Jahali anamwambia Akhnas, wallahi inna Muhammadan la sadiqu. Sikiliza Akhnasi, nikwambie kweli na kuwapia kwa Mungu, Muhammadi ni mkweli, wama kadhaba qattu, tena nikwambie katika maisha yake yote hajapatapo kusema uongo hata siku moja. Walakin idha dhahaba banu Qusai, Tatizo liko hapa, ikiwa watachukua nafasi Banu Qusai, kizazi cha Bwana Mtume hicho, biliwai, kwamba bendera ya kwenda kupigana wakati huo ilikuwa inafungwa au iko katika mamlaka ya hao akina Luai ibn Luai ibn Ghalibi ibn Fihiri, katika kizazi chake Bwana Mtume. Wasikaya, na ikiwa suala la kuwapa mahujaji maji hapa Maka hii, sikaya nayo iko kwao wao, sikaya alhujja walhijaba, na kazi ya kulihifadhi panzia wanayo wao, wanubuwa, tena na huu utume uje ndani ya familia yao. Famadha yakunu lisairi Quraishin, Makuraishi wao watabaki na nini? Yani Abu Jahali anamwambia uhalisia na ukweli kwamba tunachokipinga kwa Muhammad sio kwamba Muhammad si mtume, sio kwamba Muhammad ni muongo, Muhammad ni mkweli, lakini nafasi zote imechukua ukoo wao. Sasa sisi tukimuunga mkono katika hili, na sisi tutabaki na nini? Ndio Allah anasema wa in yarau, watu walio na misimamo kama hii, hata kama wataona kula ayatin, dalili zote za kuthibitisha kwamba Muhammadi ni mtume, la yu'minuna biha, hawataamini, kwa sababu ukafiri wao unatoka na ila nyingine. Kwa nini awe huyu? Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo ni hasadi. Sasa kwa nini awe huyu? Tayib, ay mahama raau min alayati walhujaji albayinati la yu'minu biha lifurutil inadi, kwa sababu hawa inadi yao imefuka mpaka. Anasema Mwenyezi Mungu, hata idha jauka, mpaka pale wanapokujilia Muhammadi makafiri hao, yujadilunaka, wanakujadili, wanaleta hoja, yaqulu alladhina kafaru, mwishowe huwa wanasema waliokufuru, in hadha illa asatirul awwalin, hakuna anachokisema Muhammad au anachokizungumza Muhammad isipokuwa ni asatirul awwalina. Wanasema hivyo. Ai balaghu, wanakwenda mbali mno makafiri hao, minatakdhibi, katika kukadhibisha, walmukabarati, na kujiona wao ni mabwana wakubwa, ila annahum, mpaka kufikia wao, idha jauka mujadilina, wanapokujilia wewe kufanya mujadala na wewe, yaquluna anil qur'ani, wao wanasema kuhusu Qur'ani, ma hadha illa kharafatun wa abatilul awwalin, Qur'ani ni uzushi na ni batili za watu waliotangulia. Wanasema hivyo eh? Taib, wanasema hivyo makafiri kumuhusu mtume na kuihusu Qur'ani. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Hapa ziko tafsiri za wana wazuoni zimegawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anawazungumza makafiri kwa ujumla, wahum yanhauna anhu, na wao wanawakataza watu wengine wasiamini Qur'ani. Yanhauna anhu, wanawakataza watu wasiisikilize Qur'ani na kuiamini. Ndiyo ile la tasma'u lihadha alqur'ani walghau fihi. Qur'ani hii anapoisoma Muhammad au anapoisoma msomaji, nyinyi musiisikilize, La'allakum taghalibun, ili mupate kushinda. Lakini kama mutaisikiliza Qur'ani ni tamu, Qur'ani itawavuta, Qur'ani itawaongoza katika mambo ya haki. Ili mushinde, musiisikilize Qur'ani. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza, makafiri wanawakataza watu wasiisikilize Qur'ani. Wayanauna anhu, na wao wenyewe wale wakatazaji wanakaa mbali na hiyo Qur'ani. Ay haulai lmushrikuna almukadhibuna yanhauna nnasa, wanawakataza watu anil Qur'ani, wanawakataza watu musisikilize Qur'ani. Wa anittibai Muhammad alayhi salam, musimfuate Muhammad. Lakini wayubuiduna anhum, wayubuidunahum anhu, vile vile wanawambia watu kaeni mbali na Muhammad, kiasi cha kwamba makafiri walipata ajira isiyokuwa na malipo, kwamba mtu yoyote anayekuja Maka aanze kuyasikia maneno yao kabla ya maneno ya Muhammad. Wanakwenda kukaa makomweni huko katika njia za kuingilia Maka, wanamtahadharisha mtu, katika huu mji wetu kuna kijana ameswibiwa anaitwa Muhammad, tafadhali sana fanya shughuli zako zote za ibada, lakini huyu mtu usije ukampa sikio lako hata sekunde moja, ukimpa kakumaliza. Basi mtu mwandazimu, mtu hana akili, mtu hana maana, ukawatahadharishe watu kwamba ukimsikiliza umekwisha. Kweli hayo maneno? Hata bwana mmoja alikuja akawa amekusudia hasa, mimi nishaambiwa hivyo, akaingia katika Alkaaba akawa anaswali swala zake, Mtume yuko mule anasoma Qur'ani, Mtume anasoma Qur'ani, yule mgeni anafanya ibada zake za kipumbavu. Wakati huo bado hapaja kuwa na uziwiaji eh? Basi yule bwana akasema, lakini mie mtu mwenye akili hivyo sasa ninaziba namna hii ibada, angalau nimsikilize kidogo, akiwa na maneno ya kipumbavu, si basi mimi nitaacha kumsikiliza, tusubiri bwana we. Anamsikia basi, anajisikia anasogea tu. Qur'ani ikisomwa na bwana Mtume utakosa kusogea we? Anasogea tu mpaka akafika mwisho, akamuuliza, we unaitwa nani? Mie Muhammadi. We kwani vipi? Mie mtume wa Allah. Basi mie nishakubali kukuamini eti. Anaambia kwa hapa subiri kwanza, hapa hapawezekani. Ushafahamu eh? Isipokuwa utapata njia za kufika ambako wewe utaslimu. Vitu kama hivyo wanawakataza watu wasimsikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia baba yake Abu Talibi, mzee Abu Talibi, kuna aya imeshuka inakuhusu wewe, ami yake inakuhusu wewe. Aya gani hiyo Muhammad? Akamwambia aya yenyewe kauli ya Mwenyezi Mungu, wa hum yanhauna anhu, kuna watu wanawazuia watu na kuwakataza watu wasije wakamfanyia balaa lolote Muhammadi. Shafahamu? Abu Talibi, hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake, hayuko tayari kumuona mtu yoyote anamvunjia adabu Bwana Mtume, pamoja na kwamba yeye hakumuamini Bwana Mtume kama mtume wa Allah, lakini anamlinda kwa sababu ni mwanawe. Umepafahamu hapo? Kwa hivyo yeye kasimama kumtetea mwanawe kama mwanawe. Upande huo wa kwanza, wahum yanhauna anhu. Kwa hivyo Abu Talib anawakataza watu wasimvunjie heshima Bwana Mtume, lakini wayanauna anhu, yeye mwenyewe Anakaa mbali na kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Iko aya hii, maelezo haya yamekuja yamethibiti katika hadithi. Alipoyasema maneno hayo Bwana Mtume kwa ami yake, ami yake akasema, wallahi mimi ninamuapa Mwenyezi Mungu, lan yasilu ilaika bijam'ihim, hawa ndugu zangu hawa na kuhakikishia hawatakufika wewe pamoja na wingi wao, hata uwasada fiturabi dafina, mpaka mimi nitakapokufa nizikwe, ndio mtu anaweza akakufika wewe kukufanyia kero lolote. Fasdaa biamrika ma alaika ghadhaba, jambo lako la dini weka wazi mahala popote, huna lawama yoyote Muhammad. Wabshir bidhaka, furahi kwa hilo, nimesimama pamoja na wewe. Waqarra minka uyuna, tulia jicho lako, nitakutetea, nitakunusuru, nitakuhifadhi. Wadaautani, kijana wangu umenilingania mimi. Wazaamta, na umedai kijana wewe, annaka nasihi, kwamba wewe unanipendelea kheri kijana wangu. Falakad sadakta, wallahi umesema kweli. Wa kunta qablu amina, hata huko kabla wewe ulikuwa mwaminifu, wewe ni mkweli, unanitakia kheri ninajua. Wa aradhta dinan fada'autu bi an wada'auta din wa aradhta dinan, wewe umeleta dini, kad araftu, mimi nimejua, bi annahu, kwamba dini ulioleta wewe, min khairi adiyani albariyati dina, wewe umeleta dini bora kuliko dini ya mtu yoyote. Sasa baba, kwa nini wewe usilimu? Anasema mzee, laula almalama tu, kama sikuogopa lawama, au hidharun, au kule kusemwa semwa masabata, kama sikuogopea matusi, la wajaditani samhan bidhaka yaqina, ungelinikuta mimi katika dini yako ni katika watu wa mbele mbele, naikubali naiamini, lakini naogopa lawama na watu watantukana. Kwa hivyo aya ndio inakuja, wa minhum, miongoni mwa makafiri, yanhauna anhu, wanamtetea Nabii Muhammad kwa kuwakataza watu, huyu waogopwe, huyu asije akabughudhiwa huyu. Lakini wayanauna anhu, wao wenyewe wanakaa mbali kumfata Nabii Muhammad, mpaka mzee anaondoka katika dini, katika dunia. Mtume anamwambia, kul ya abi la ilaha illa Allah, sema baba yangu we la ilaha illa Allah, mimi nitakuja kukuombea kwa Allah subhana. Makafiri wamemzunguka wenzake, anasema unakubali kufa na dini hiyo? Anasema ana ala millati Abdul Muttalibi, mie ninakufa na dini ya baba yangu mzee Abdul Muttalibi. Subhanallah. Wa innaka la tahdi man ahabbta walakinna Allaha yahdi man yashau. Hidaya iko kwa Mungu, bali tulinganiane, bali tuwaidhiane, lakini usije ukafikiria wewe kama wewe unaweza ukampa hidaya mtu. Imekuja hadithi katika Sahihu Muslim, imekuja hadithi katika Sunani Musnad wa Imam Ahmadi. Mtume sallama anasema ahawanu ahli nari adhaba, mtu ambaye kidogo anapata takhfifu ya moto wa Jahannam, Abu Talibi. Ni Abu Talibi, ni mtu wa motoni, lakini kidogo anapata takhfifu. Wa huwa muntailun, na yeye bwana mkubwa anavaa viatu bina alaini min nari, viatu vyenyewe vya moto, yaghali minhuma dimaghuhu, kwa hivyo viatu alivyovaa unachemka mpaka ubongo wake. Shafahamu eh?
Huyu ndio aliyomlea Bwana Mtume, huyu ndio aliyosimama kumnusuru Bwana Mtume. Na alipokufa yeye na kufa mkewe mpendwa Bibi Khadija, bughudha hapo na matatizo ndiyo yalizidi kweli kweli, kiasi cha kwamba mpaka Mtume kupelekwa safari ya Isra na Miiraji. Na aliporudi safari hiyo akaambiwa Bwana Mtume, sasa mji wa Maka hapana, nenda zako ukaishi Madina. Tunafahamiana? Tayib. Mungu au Allah anasema wa in yuhlikuna, hawa wanaoikataa dini, hao wanaoikataa Qur'ani, hawana wanayemuangamiza illa anfusahum, isipokuwa wanaziangamiza nafsi zao, wama yashurun, isipokuwa wao wenyewe hawafahamu kwa wanayoyafanya, wanaziangamiza nafsi zao. Asije akafikiria mtu anaambiwa acha maaswi, yeye anafanya maaswi akadhani labda malipo ya maaswi hayo yatakwenda kwa mtu mwingine, bali wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Unayoyafanya siku ya Kiyama utayabeba mwenyewe. Anazungumza hivyo Allah subhana. Ndiyo wa in yuhlikuna, in kwa maana ya maana fia, wa ma yuhlikuna, hawana wanayemtia katika hilaki na kumuangamiza, illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao, wama yashuruna, lakini wao wenyewe hawajui. Ai wama yuhlikuna bihadha sanii, kwa matendo yao haya, illa anfusahum wama yashuruna bidhalika, lakini wao wenyewe hawajui hilo. Qala Ibn Kathir, fahum qad jama'u, wamekusanya makafiri, baina alfi'ilaini alqabihaini, baina ya matendo mawili mabaya, la yantafiuna, hawanufaiki, wala yadauna ahadan, wala wao hawamuachi mtu mwingine, yantafiu, hanufaike. Wao hawautaki Uislamu, lakini hawawaachi watu wengine wakaingia katika Uislamu. Wanawazuia watu na wao wenyewe wanakaa mbali na Uislamu, hawatoi uhuru. Tayib, anasema hivyo. Basi Mungu anasema wala yaudu wabaluhu, balala hilo halirejei, illa alaihim wama yashurun. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza siku ya Kiyama, wakati watu wameshafika katika moto wa Jahannam, moto ukiwa mbele yao, moto wanauona. Anasema walau tara, lau ungeliona, ayuha samiu, ewe mwenye kuyasikia maneno haya, lau ungeliona, idhi uqifu ala nnari, pale watu watakaposimamishwa pembekezoni mwa moto wa Jahannam, ndio wanaelekea kuishi huko, wamesimama pembekezoni mwa moto wa Jahannam. Ungeliona nini? Faqalu, wakati huo makafiri, wakati huo mauswati watasema, ya laitana, tunatamani, tunatamani, nuraddu, turejeshwe duniani, tutakwenda kubadilika. Wala nukadhibu biayati rabbina, tukisha kufika huko aya za Mwenyezi Mungu hakuna hata moja tutakayoikataa. Tunatamani kurudi duniani. Neno kutamani, kutamani, kutamani ni neno ambalo linakuja baada ya kukosekana Na kupita kile kinachotamaniwa. Tahadhari sana wewe na mimi tusije tukawa miongoni mwa ya laitani kuntu turaba, ya laitani takhadhtu maa rasuli sabila, ya laitani, ya laitani. Isije yakawa maneno hayo siku ya Kiyama yakatukabili sisi. Kwa sababu gani? Ikija ya laitani, kilicho mbele yake ni maangamizi na wala hakuna kujirekebisha. Tunafahamiana. Walau tara idh wuqifu ala nnar, ay lau tara ya Muhammad haulai lmushrikina, ungeliwaona washirikina hawa, idh uridhu ala nnari, lau waliposogezwa katika moto wa Jahannam. Anasema jawabu limeondoshwa hapa, jawabu lake linakadiriwa la raaita amran adhima, ungeliona jambo kubwa mno. Mungu hakulitaja hilo jawabu lake ili kila mmoja atafute itakuwaje siku hiyo, hali itakuwaje siku hiyo. La raaita amran adhima tushibu lihaulihi arruusa, tukio la siku hiyo litawafanya wasiostahiki kuwa na mvi wawe na mvi. Sawa, wasiostahiki kuwa na mvi kwa tukio hilo litawafanya wawe na mvi, anatuambia Lihaulihi arruusa. Qala Albaidhawiyu, Imamu Albaidhawi anasema wajawabu lau mahadhuf taqdiruhu la raaita amran shania, ungeliona jambo baya sana. Wa innama hudhifa, hakika si vingine limeondoshwa hilo jawabu. Kwa nini? Liyakuna ablagha ma yuqaddiruhu samiu, ili kile atakachokikadiria huyo msikiaji wa jumla hii akikadirie kuwa ni kitu kikubwa mno, kwamba siku hiyo hali haitakuwa ya kawaida. Tunafahamiana eh? Hali haitakuwa ya kawaida wakati watu watakaposogezwa, Mungu akiwauliza hadhihi jahannamu allati kuntum, hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, ule moto mliokuwa mkiahidiwa mnauona huu. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun islauha lyauma bima kuntum takfurun, leo lazima muingie katika moto wa Jahannam, si kwa sababu ya kuonewa, ni kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyafanya. Katika surati Kafu kule nadhani, afasihirun hadha, huu uchawi pia leo, am antum la tubsirun, au hamuoni uhakika na uhalisia? Wanaulizwa hivyo. Kwa hivyo ndio Allah anasema walau tara idhi wuqifu ala nnar faqalu, wao wenyewe watasema ya wailatana, tunatamani hilaki yetu, maangamizi yetu, tumekwama, tunatamani nuraddu, tungelirejeshwa duniani, wala nukadhibu biayati rabbina, na tukirudi huko Qur'ani tutakuwa tunakwenda nayo herufi kwa herufi, nukta kwa nukuta, mtume tutaishi naye mguu kwa unyayo, hatutakuwa kama tulivyokuwa. Wanasema hivyo eh? Wanatamani aitamannau rujua ila dunya liyamalu amalan saliha wala yukadhibu biayati llahi, wala hawatozikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Anaendelea kusema maneno yao Allah, wanakuna minal mu'minin, na kwa maana hiyo na sisi tutakuwa miongoni mwa waumini wazuri kabisa. Ai idha rajana ila dunya nusaddiqu wa nu'minu billahi imanan sadiqa fatamannau al-audata Wametamani maskini kurejea duniani, liyuslihu lamala, ili waje kuswali vizuri, ili waje kufunga vizuri, ili waje kuacha riba, ili waje kuacha zina, ili waje kuacha wizi. Wanatamani hivyo waje kutengeneza vizuri amali zao, wayatadaraku zalala, waje kuyadiriki yale matelezo na makosa. Qala taala, Allah anasema raddan lidhalika tamanni, kwa ajili ya kurejesha ayo matamanio wanayoyatamani. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu. Kilichotokea hapa ni kwamba yale waliokuwa wakiyaficha katika jamii ya watu, siku hiyo yatakuwa yako wazi. Kwa hivyo watakuwa wanaona haya yale waliokuwa watu wakiyaficha. Anakwenda darasani ana mambo yake, msikitini yeye ndio muadhini, kumbe ana mambo yake pale msikitini, shughuli za mambo za kheri, yeye ndio mpangaji wa sahani za vyakula, aonekane kuwa mtu mwema, kumbe ana mambo yake. Basi siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu, ay dhahara lahum yauma alqiyamati ma kanu yukhfuna fi dunya, yale waliokuwa wakiyaficha duniani, kujifanya na wao ni katika watu wema, Wanajifanya na wao ni katika watu wema, wanajifanya na wao ni katika watu wa kweli. Tena wakati mwingine wallahi, kuna maneno mtu anaweza akaiba pesa alafu akawa anasema hizi pesa zangu za halali yangu, wallahi ni pesa zangu hizi, namshukuru Mungu Bwana amenijaalia na mimi nimepata pesa, kumbe ni mwizi. Mwingine kapata madaraka, anajua kabisa kaiba, alafu anamshirikisha Mungu, anasema Mungu anajua hii nafasi kanipa mimi, mimi ndiyo alionipa nafasi hii, ili hali yeye mwenyewe anajua Mungu katika wizi wake hakushiriki, alafu anamnasibishia Mwenyezi Mungu uongo ule. Allah anasema watayasema haya kwa sababu gani? Bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu, kuna mambo tunafichwa, kuna mambo yanafichwa. Siku hiyo mambo yatakuwa hadharani. Yauma tubla sarairu, siku ambayo siri hizi za uongo zinazozungumzwa Mungu siku hiyo ataziweka wazi. Fama lahum min quwwatin wala nasir, na hakuna mwenye nguvu ya kusema mie habari zangu sitaki ziwe wazi, lazima ziwe wazi. Huyu aliniongopea mie nimempa pesa huyu, kumbe huyu aliiba. Huyu aliniongopea mie nimempa cheo huyu, kumbe alifanya jambo kadha ndio akapata cheo huyu, muongo huyu. Na Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan faliyatabawa maq'adahu minan nar. Na Mungu anasema faman adhlamu mimman kadhaba ala Allahi, nani aliyodhalim zaidi kuliko yule mtu ambaye anamsemea Mungu asiyemfanyia au anamsemea Mungu uongo. Wewe uongo wako baki nao mwenyewe. Kama mali zako umezipata, sema tu nimehangaika mwenyewe nifanya biashara. Kama cheo chako umekipata cha wizi na nini, wewe sema tu mimi ndo nishapata nafasi, ndo nishakuwa nayo. Umefahamu? Usije ukamsukumia Mungu, utaangamia. Tayib. Katika riwaya nyingine, katika tafsiri ya al-Imamu al-Qurtubi anatafsiri maelezo haya, wabada lahum ma kanu yukhfuna, anasema Firauni alikuwa anazungumza kumuhusu Musa na utume wake anaukataa, na watu wengine mfano wake, kama ilivyokuja katika surati Zumar, anasema wabada lahum minallahi ma lam yakunu, itadhihiri kwao kutokana na Mwenyezi Mungu Subhana ma lam yakunu yahtasibun, yale ambayo walikuwa hawakudhani kama yatakuja kudhihirika.
Kuna viongozi wa hizo dini nyingine, wao wanajua Uislamu ni dini ya haki, Lakini kwa sababu ya maslahi bado wamewazuia watu wao wabaki katika zile imani zao. Siku ya Kiyama huu utakuja kudhihiri pia kwamba huyu alikuwa anakuongopeni. Firauni vile vile na yeye hali itakuwa hivyo hivyo. Wabadalahum sayiatu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu yastahziun, yatawashukia yale yote waliokuwa wakiyafanyia kejeli. Aya imetwambia wanatamani warudi duniani, na wakirudi duniani watakuwa waja wema kabisa, watatekeleza amri za Allah, si ndo anavyosema hivyo eh? Kwa sababu tu shida imewazonga, lakini Allah kwa kuwa anawajua anasema wala uruddu, kama ingelikuwa kuna makadirio warejeshwe katika dunia, la adu limanuhu anhu, wangelirudi wakafanya yale yale. La adu limanuhu anhu, wangelirudi wakafanya yale yale. Wangapi Waislamu wenzangu, Mungu anaweza akamtihani mja katika waja wake, akampa maradhi mazito kabisa, taabani, alafu yule mtu akawa anaanza kupata ubamba wa kunde, na huko nyuma alikuwa na manywele kichwani, kunguru anaweza akaja akajenga mwenyewe, hana hata habari kwa msitu wa nywele ulioko kichwani. Ushafahamu? Bange zinalala mwake, unga yeye ndiyo muuzaji na kadhalika, na madudu yote anayo yeye. Lakini Mungu anaweza akamtihani akamuonja kidogo kwa maonjo. Sasa akatakamia hapo kitandani, alafu Mungu akaja akampa ubamba wa kunde kidogo, anaweza kusema menywele anakuta kashanyolewa. Ah, asanteni sana wazee, mie Mungu tena akininyanyua bwana, mimi tena mie na msikitini na mie sema hiyo nafasi ya kuadhini ndo watakuwa hawaniamini tu, lakini mie pale meli nne ndo ningekuwa muadhini mkuu bwana. Ushafahamu eh? Yani anajitengeneza kama akipona atarudi kwa Mungu, atakuwa mtu wa kweli. Inshallah Mungu atamnyanyua huyo, atainuka nyumbani vizuri, atakuja msikitini siku mbili tatu, lakini baada ya mwezi miezi miwili akijiona kashakuwa fiti, wallahi atahama. Anarudi wapi? Kule kule. Ndiyo maneno haya anayoyazungumza hapa Allah, wala urudu, hata kama wangelipewa nafasi ya kurejeshwa duniani ili watu waje kujirekebisha, laadu, wangelirudi tena kufanya yepi? Limanuhu wa anhu, kuyafanya yale yale waliokatazwa. Anasema hivyo subhanahu wa innahum lakadhibun. Wanachokisema hapa wanaongopa, ni waongo tu, kwa sababu ya shida, hawana la kufanya, ndio wanasema maneno hayo, lakini wala si wa kweli. Umefahamu eh? Si wa kweli kabisa. Allah anatuambia hivyo, lakadhibun. Waqalu, alafu makafiri hao hao wamesema, in hiya, haikuwa uhai anaouzungumza Muhammad baada ya kufa kwetu kuwa ni uhai wa kweli, illa hayatuna dunia, isipokuwa huu uhai wetu wa dunia, uhai huu ndio tunauthibitisha. Wama nahnu bimabuthin, lakini suala la kufufuliwa halipo. Aidha mitina wa kunna turaban wa idhama a inna lamabuthun awa abauna alawwalun, kama kweli baba zetu wamezikwa zamani, mboni hata mmoja hajafufuliwa? Qul innal awwalina wal akhirina lamajmuuna ila miqati yaumin ma, si ndio eh? Wa mwanzo na wa mwisho, ikifika siku ya kukusanywa watakusanywa wote, hakuna atakayebaki, hakuna atakayebaki. Lakini wao wanasema in hiya, haukuwa uhai Unaozungumzwa baada ya kufa tutafufuliwa kuwa ni uhai wa kweli. Illa hayatuna dunia, uhai wa kweli ni huu tulionao hapa duniani na ndiyo illa hayatuna dunia wama nahanu bimabuuthin, hatufufuliwi bwana. Qala ulaika alkufaru alfujaru ma hiya illa hadhihi alhayatu dunya wala ba'tha wala nushur, hakuna kufufuliwa wala kukusanywa. Allah anamalizia darsa letu kwa leo, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, lau hawa wenye jeuri hizi ungeliwaona wamesimamishwa mbele za Mola wao. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, lau tara halahum, ungeliziona hali zao, idha hubisu, watakapozuiwa lilhisab, kwa ajili ya hisabu, amama rabbil arbabi, mbele ya Bwana wa mabwana Allah Taala subhana, kama yuqafu labdu, kama anavyosimamishwa mja aljani aliyekosa baina yadai sayyidihi liliqabi, anavyosimamishwa mtumwa aliyekosea mbele ya bwana wake kwa ajili ya hisabu, liliqabi, kwa ajili ya adhabu. Wa jawabu lau mahadhufun litahawil, na jawabu imeondoshwa vile vile ili kutia maana uzito. Min fadhaati lmauqifi, kisimamo hicho kitakuwa hatari, kisimamo hicho kitakuwa kigumu. Kuna watu watazama jasho lao mpaka mafutini, litawatengenezea kama kidimbwi cha bahari. Kuna wengine jasho litawafika manyongani, kuna wengine jasho litawafika kifuani, kuna wengine jasho litakuwa la kutema kama unavyoyaona maji vile. Kuna wengine watakuwa wanazama, wanatapatapa ndani ya jasho lao katika mauqiful hisab. Hali itakuwa ngumu sana siku hiyo. Qala, Mungu atawauliza wakati watu wakiwa katika uwanja huo, alaisa hadha bilhaqi, kinachotokea hapa ni kiini macho au ukweli? Alaisa hadha bilhaqi, huu sio ukweli? Alaisa hadha almuad bihaqin, kile kilichoahidiwa sio hichi cha kweli? Walhamzatu litaqri'i ala takdhib, imeletwa kuwagonga kwa juu ya uongo waliokuwa wakikadhibisha. Qalu, hapa tena watajibu lazima, bala, hapana, wa rabbina, tunamuapa Mola wetu, huu ni ukweli, huu ni uhalisia. Sami'na wa absarna, tumesikia tumeona. Farji'na na'mal saliha, tunaomba nafasi ya upendeleo, turejeshe duniani, tutakwenda kufanya matendo mazuri. Taib, bala wa rabbina. Qala, hapo Mungu ndipo atakapoambia kama hili ni kweli, fadhuqul adhaba, endeleeni kuonja adhabu, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya ule ukafiri na upinzani muliokuwa mkiuonyesha. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hakuna cha kuwaongezea isipokuwa ni adhabu. Inna lilmuttaqina mafaza, wale wenye kushikamana na hofu ya Mwenyezi Mungu wakatekeleza amri zake wakayaepuka makatazo yake, hao ndio waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana min ar-riya'i ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.